Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inapofika saa 12 jioni, kila mmoja anakuwa anafungua redio yake na kila mmoja masikio yake yanakuwa wazi kusubiri adhana. Maana yake akisikia adhana sasa anajua ndo muda rasmi wa kufungua kinywa chake, kutia kitu katika kinywa chake, maana yake kufuturu. Lakini faida za adhana zipo nyingi. Wengine tunajua adhana faida yake moja, faida ni kusubiri tufuturu. Mwingine ni wito katika ibada muhimu kabisa ya swala. Lakini mbali ya hili kuna faida nyingi, na ndio maana mtoto akizaliwa kwanza usomewa adhana. Maana yake ni kinga. Adhana ni kinga ya mashaitani wa kijini na ni kinga ya mabalaa yasikukute katika mwili wako. Ndio maana mtoto akizaliwa anasomewa adhana. Anawahi kabisa kusomewa adhana. Asiposomewa yuko shetani wa kijini anaweza akamvaa, anaitwa salwushi. Ndio maana unaweza ukaona mtoto anakakamaa mwili, mtoto anatoa mate ovyo katika kinywa chake, mtoto mwingine unaambiwa amepata tatizo la degedege, mtoto mwingine anaweza baadaye akapatwa na matatizo hata ya ufahamu anapochelewa kufanyiwa adhana. Sina maana kwamba wote wenye tatizo hilo wamechelewa, hapana, baadhi yao wamechelewa kufanyiwa adhana. Lakini adhana vile vile ni nzuri zaidi kwa wewe ambaye kwamba unasafiri sana baharini. Unapoona mawimbi yamechukua nafasi kubwa ambao si mawimbi ya kawaida, basi soma adhana ukiwa ndani ya hicho chombo, na insha Allah utakapoirudia adhana mara 7 umo ndani ya chombo, ima unatoka Dar kwenda Zanzibar, ima wavua wewe sehemu ukakuta mawimbi yamekolea, basi soma adhana. Ni tiba nzuri ya kutuliza kimbunga na mawimbi katika bahari kwa idhini yake Allah.